Lakini rai yangu mimi nawaelekeza wasingojee tu kupewa ajira na serikali, kwa sababu ajira ziko nyingi. Tatizo ni uchumi wa nchi hautoshelezi kuwaajiri wote. Wao wajitahidi kutumia elimu waliopewa na maarifa walioyapata kujiajiri wenyewe na kuajiri wale wengine ambao hawajapata kazi. Cha maana tuwe na lengo moja, kuhudumia taifa letu. Nitoe rai kwa taifa letu la Tanzania. Mara nyingi tumezoea kunyoosha vidole kwa viongozi wetu au kwa wakubwa wetu, hajafanya hiki, amefanya vibaya hiki, amefanya. Hatuoni yale mazuri, mara nyingi tunaona tu yale mabaya. Lakini tujinyoshe na sisi vidole wa Tanzania, sisi tunasaidia nini au tumefanyia nini viongozi wetu ili waweze kuleta maendeleo zaidi? Kila mmoja angalie nafasi yake ili tuweze kwenda pamoja kufikia malengo kama Watanzania. Endelee kumwomba Mungu abariki mikakati tulio nayo katika taasisi yetu ili kila mmoja aweze kufikia lengo lake na mwisho tuweze kuupata ufalme wa mbinguni. Niombe serikali, kama mnanisikia viongozi wetu tuliowachagua, hizi taasisi za dini au taasisi za watu binafsi mara nyingi zinasahaulika. Tunaomba ushirikiano wa karibu, mtupe ushirikiano hasa pale tunapokosa wanafunzi. Kwa mfano, mfumo ulioko sasa hivi, vyuo vya dini vimeondolewa kabisa kwenye muundo wa kusajili wanafunzi. Mwanafunzi akiwa mbali, yuko kule Dar es Salaam, yuko Bukoba, yuko Lindi, hawezi kujua chuo cha Huruma kiko wapi mpaka nimtangazie, na kwenda mpaka kule kwenda kutangaza pia inakuwa ni gharama. Tunaomba basi waingizwe kwenye system kama wanafunzi wa serikali, na ile ruzuku kidogo inayopatikana kwa ajili ya kufundisha wanafunzi, kwa sababu wale wanaokuja huku vyuoni sio kwamba wazazi wao wana uwezo, wasaidiwe ili na wenyewe waweze kufikia malengo yao baada ya kukosa nafasi serikalini, kwa sababu serikalini kuna unafuu kuliko vyuo vya binafsi na vya dini vinajiendesha vyenyewe. Kwa hiyo gharama yake inakuwa kubwa kidogo, na wanafunzi wengi wanashindwa kumudu zile gharama. Tunaomba basi serikali itupe ushirikiano kwa kusaidia wale wasiojiweza na kufungua madirisha kwa ajili ya vyuo vyote vya serikali, vya dini na vya watu binafsi. Nashukuru sana kwa kuja hapa kwetu kututembelea. Tunawakaribisha sana kwenye taasisi hii ili mtusikilize na mchukue haya mawazo yetu kwa ajili ya kuendeleza taifa letu. Kuna wale vijana wanaokuja hapa. Mungu atubariki sana. Hayo ndio machache niliyokuwa nayo. Kama kwa mawasiliano zaidi, unaweza ukawasiliana na mimi kwa kutumia simu. Nina simu tatu: 0784 59 70 90, au ya kwetu ya nyumbani ni 0737 59 70 90, au namba ya Vodacom 0769 91 01 74.